Wiki kadhaa zilizopita TFF wameweza kutoa listi ya mawakala wanaotambulika hapa nchini, na cha kushangaza hatujaweza kuona jina la Shafii Dauda ambaye ni wakala anayetambulika na wachezaji wengi hapa Tanzania. Lakini kwa upande wake Shafii Dauda amejibu sakata hili kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesema, nimeona barua kutoka TFF kuhusu mawakala wanaotambulika na chombo hicho kinachoendesha mpira nchini mwetu. Maswali yamekuwa mengi kwa wadau kuwa kwa nini sipo kwenye orodha hiyo. Niseme tu si kosa la TFF na mimi sijawahi kuwa wakala na sijawahi kuwa na leseni, bali kampuni yangu ya Shadak ilikuwa na wakala wake anayewakilisha taasisi Ibrahim Mohamed, ambaye baada ya miaka miwili hakurenew tena leseni yake. Hivyo ni sahihi wao kutoitambua Shadaka Sports, hilo halina tatizo, ni fair kwa upande zote mbili. Kwa nini Ibrahim wa Shadaka hakurenew leseni? Pengine labda ndio swali ambalo wengi wanajiuliza. Pengine mnajiuliza nafanyaje shughuli za kimpira? Well, tunafanya research yetu nzuri tu kuhusu soka letu nchini na vipaji vyetu kwenye soka la kimataifa. Nikaona kwa nilipofikia napaswa kufanya international of talents, yani nichukue vipaji hivi kupeleka duniani kwenye maisha makubwa zaidi ya kimpira. Dauda hafikirii kufanya biashara ndani ya wachezaji, hafikirii kuhamasisha mchezaji kutoka labda Ndanda kwenda Simba, Kagera kwenda Yanga, bali anafikiria kumchukua mchezaji kutoka Mbao akacheze Abu Dhabi, kutoka biashara akacheze Israel. Ndio project ya Shadaka Sports. Kwa kutambua project hii, sikuona sababu ya kuwa na leseni ya ndani, sikuona pia sababu ya kuwa na leseni ya uwakala, kwa kuwa nimeamua kufanya joint venture. Nafanya kazi na kampuni kubwa za uwakala duniani. Naweza kutumiwa recommendation kutoka Tel Aviv, Abu Dhabi au Lisbon, Cairo ama Casablanca kuwa wanahitaji mchezaji fulani mwenye quality fulani. Kazi yangu ni kuwatafutia ajira hiyo kupitia agents kubwa ambazo nafanya nazo kazi. Hapo sikuona sababu ya leseni. Nikikwambia kuna baadhi ya wachezaji wazao wana share agents na Mo Salah, utanielewa? Well, simple. Ndio maana nikasema nafikiria zaidi soka la kimataifa la vijana wetu. Kazi yangu kuwafikisha pale. Hii haihusiani na uwakala, bali ni jicho la kuona potential na kuisogeza kwa top agencies, kisha waingie kwenye top teams with top payments. Mpaka sasa tumepush transfer 10 za kitaifa: Said JR, Banias, Salamba, JS Saoura, Mpepo, Interclub, Kyombo, Mamelodi, Mafie, Abu Dhabi, Tiba John, Abu Dhabi. Hili ni swala la Shafii Dauda kuhusiana na listi ya TFF iliyotoka kwamba jina lake halijaonekana, na yeye ameweza kusema yeye sio wa hapa nchini, yeye ni wa kimataifa, yeye ni wakala wa kimataifa, hafanyi uwakala wa hapa nchini, yeye anafanya uwakala wa kimataifa na lengo lake ni kuhakikisha vijana wa Tanzania wanacheza soka la nje ya nchi na kulipwa zaidi. Tumie maoni yako kupitia kurasa zetu za kimitandao ya kijamii, Instagram @Inkmedia, TikTok @Inkmedia, YouTube channel @InkmediaOnlineTV, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.